Ni wakati mwingine tena nakukaribisha katika YouTube channel yangu hii ambayo inahusika masuala ya lishe na magonjwa. Uko na Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Nipo Morogoro katika hospitali ya Sentiali. Kwa upande wa leo nakukaribisha nikiwa nimekuletea mada nzuri ambayo inahusiana na masuala ya tumbo kujaa gesi. Tumbo kujaa gesi. Naomba kabla sijaendelea nikusihi usubscribe katika channel yangu hii ili kusudi uwe unapata taarifa kipindi napokuletea video mpya ambazo zinahusiana na masuala ya lishe na magonjwa. Mada hii ambayo nimekuletea leo nadhani ni mada ambayo wengi wana hamu ya kuisikia, lakini pia naamini wengi wanasumbua na masuala ya gesi, gesi, gesi. Kwa hiyo kama unasumbua na tatizo la tumbo kujaa gesi, hii video ni kwa ajili yako. Katika video hii nitapenda kufahamisha tatizo hili ni tatizo la design gani na visababishi ni vipi na suluhisho lake ni lipi. Hivyo stay connected hapa, naomba tuanze kama ifuatavyo. Tumbo kujaa gesi ni hali ambayo inatokea kipindi ambacho unahisi kwamba tumbo limejaa, lakini pia lime tight, limekaza. Hiyo hali tunasema kwamba ni tumbo kujaa gesi. Na of course kitu ambacho kinakuwa kimejaa katika tumbo hili inakuwa ni gesi. Sasa je, hii hali huwa inasababishwa na nini? Maana wengi wanasema kwamba bana nikula maharage inasababisha nasikia tumbo kujaa, si na nini, lakini je, kinasababisha tumbo kujaa gesi ni nini? Hii gesi inatokea wapi? Inatokea mbinguni? Tupate kufahamu visababishi vya tumbo kujaa gesi. Namba moja ni kukosa choo au kupata choo kigumu, constipation. Kama una shida ya kupata choo ama unapata choo ambacho ni kigumu na ambacho hata pengine kukitoa unatoa nguvu, unatumia nguvu kubwa sana, ile huwa inapelekea tumbo kujaa gesi. Mara nyingi mtu huyu anapokuwa pale choo, manake vitu vinakaa muda mrefu sana kwenye utumbo mpana, ambapo inafahamika kwamba kwenye utumbo mpana, ambapo inafahamika kwamba kwenye utumbo mpana ndio kuna bakteria, na bakteria hawa ndio ambao huwa wanachachisha yale mabaki, yale vile vitu, yale makapi ambayo hayajameng'enywa. Na zinakuwa imechachisha, manake huwa inatetea vitu kama gesi, ndio ambavyo hivyo wakati mwingine unakuja kuona kwamba gesi imefanyaje, imetokea. Hicho ni kitu ambacho kwa nini ukifahamu. Hiyo ni kisababishi cha kwanza cha tumbo kujaa gesi. Lakini pia kisababishi kingine cha pili cha tumbo kujaa gesi ni hali moja ambayo ni kwamba ni SIBO. SIBO inamaanisha small intestine bacteria overgrowth, kwamba unakuwa na bakteria wengi katika sehemu ambapo sio sahihi, na hawa wanakuwa kwenye utumbo mwembamba. Kikawaida bakteria wanataka kukaa kwenye utumbo mpana, lakini sasa mara nyingi kwa mtu ambaye ana tatizo la SIBO, huyu bakteria wanakuwa wengi wamezaliana au wanakuwa wengi wamezaliana kwenye utumbo mwembamba, ambao sasa matokeo ni yapi? Wanaanza kufanya kazi ambayo hautakiwa wafanyie mazingira yale, ambao wanaanza kufanya vyakula kwa undergo fermentation. Matokeo yake nini? Na ni kuchachisha vyakula vishachacha, maana yake matokeo yake huwa ni gesi. Hivyo basi kama una shida hii SIBO, una bakteria wengi katika tumbo mwembamba, basi wewe gesi itakusumbua. Utakuwa kila hata kidogo, basi wale wanachachisha vile vyakula na hatimaye wanasababisha unahisi gesi. Kwa sababu kwa mfano unapokuwa umetumia maharage, kwa mfano maharage yanahitajika bakteria ambao wanahitajika waje kusaidia katika kumeng'enya yale maharage. Yaani wanameng'enya vizuri, maana wanasaidia mmeng'enyo mzuri wa maharage. Lakini unakuta kwa mfano kama una bakteria wale unakuta kwa mfano kama kuna bakteria wengine wabaya, basi wanakuja na shambulia na kutuletea masuala ya gesi. Si kwa sababu maharage ni mabaya, ni kwa sababu una longi bakteria na bakteria ambayo sio sahihi kwa ajili ya kufanya ule mmeng'enyo. Kwa hiyo basi kuwa na bakteria wengi katika utumbo mwembamba unachochea masuala ya gesi. Kwa hiyo lakini pia bado hivi vyakula ambavyo vimesheheni protini kali huwa sio vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu zile protini huwa zina paralyze ile misuli ya kwenye utumbo ambayo eza ingeweza kusaidia kuondoa vitu haraka visirundikane na kutoweza kuweza kuruhusu bakteria kufanyaje, kusababisha vyenyewe kuchecha na kuzalisha masuala ya gesi. Kwa hiyo unapokula vyakula kama nyama, maziwa, mayai, wakati huu unaingiza vyakula kama maharage, na hivyo utaanza kulalamika kwamba maharage yana shida, kumbe maharage hayana shida. Lakini kuna watu wengine wana shida ya kumeng'enya swala la mafuta, wana fat tolerance. Kwamba vyakula ambavyo vina mafuta wewe huwezi kumeng'enya vizuri. Kwa hiyo unapopika kwa mfano kama ni maharage na pia kutumia mafuta, utalaumu nini?
Utalaumu maharage, kumbe sio maharage hayana shida, ila mafuta yaliyotumia ndo yenye shida. Basi hivyo ni vitu vichache ambavyo unahitaji kuvifahamu kwamba ni visababishi vikubwa sana vya watu kupata masuala ya gesi. Suluhisho lake ni vipi? Suluhisho lake ni kwamba kula vyakula ambavyo vimesheheni fibers ambavyo vyote vinatokana na mmea, kula mlo wako ubezi kwenye starch, vyakula ambavyo kama viazi, mihogo, magimbi, mboga za majani kwa wingi na nafaka ambazo hazijakobolewa. Hicho ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya pili, kunywa maji katikati ya mlo, si kipindi ambapo unakuwa unakula. Na cha tatu, ondoa vyakula ambavyo vimesheheni protini nyingi na sukari mbovu, hivyo vitoe. Lakini pia cha nne, huwa namshauri mtu atumie vyakula ambavyo hivi ambavyo ni vibichi ambavyo vinaweza kupikwa avipike. Hicho ndio kitu ambacho wanakishauri. Otherwise niseme kwa leo tunaishia hapa. Nikusihi endelea kusubscribe katika YouTube channel yangu hii ili usikose mafundisho haya, kwa sababu hizi ndio silaha ambazo unaweza kujilinda. Otherwise nikutakie wakati mwema. Kwaheri.